Mambo kuhusu affordable house. Saa hii ningestahili kuambia rais Kenya stahili kutufanyia sisi kama wananchi wa Kenya. Rais, ndio maana nasema pengine rais ana makosa, lakini hao wenye wameweka wamemletea mambo ndio wajinga wa mwisho, ndio wanaenda wanadanganya rais. Rais anakuja na information, wanasema wamefanya uchunguzi. Sasa nataka kuambia rais mali yako na ajue, tunamwambia kutoka watu wa Mukuru. Hizo nyumba zenye amletea affordable house ni mzuri sana, lakini hii sheria wanatuwekea ndio ngumu. Kuna mwananchi hapa chini ana hata simu, kwa hivyo namaanisha hawezi pata hiyo nyumba. Kuna mwananchi hajui KRA pin ni nini, kwa hivyo hawezi pata hiyo nyumba. Sasa kama hawezi pata nyumba, ni akina nani utatoa hapa chini upeleke kwa hiyo nyumba? Kitu kingine rais, hizi nyumba umejenga na pesa za Wakenya. Sasa namaanisha hakuna hata shilingi inastahili mwananchi atoe. Ni heri aenda huko alipe rent. Na hiyo rent analipa inaweka hata 1,000 1,000, kwa sababu hii watu wa Mukuru hapa wengine wanarogota mitaro. Hiyo mitaro anarogota utotesa 3,800 kweli? Na unasema unatoa watu wa Njenga, watu wa Mukuru wapeleke kwa hizo nyumba. Hizo nyumba tunasema bei rahisi iko juu. Kama unataka kusikiza Wakenya, telemusa bei. Bei ndio iko sida, sio nyumba. Bei iko sida. Na hao wakora umeweka hapa chini, warudi tena wafanye uchunguzi vizuri, wajue watu wa Njenga, watu wa Mukuru, watu wa slums wanaishi maisha gani. Mheshimiwa Rais, tunajua wewe ndio rais wa Kenya, tunajua utasikiza kilio cha wananchi wa Kenya. Tunasema ya kwamba hizo nyumba umeleta ni mizuri, lakini bei uteremuze tafadhali, bei iteremuke. Na tena nauliza rais, kama unasema nyumba ni ya mwananchi, mbona masharti ngumu? Nyumba yako huwezi wekwa masharti. Sasa tunakuwa kama tunaishi kwa jirani. Hiyo ni kama kuishi kwa jirani, Mheshimiwa Rais. Nyumba kama umeamua kupea mwananchi, mpee awe na freedom kama nyumba yake. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba umesikia kilio cha wananchi wa chini hapa, wanasema hiyo nini sheria imekuwa ngumu, punguza sheria na tena pesa punguza, na wale wenye wasimamia hizo nyumba wacha porocho. Watu wa Mukuru hawajapata nyumba. Kama unataka watu wa Mukuru ukuja hapa kwa ground uone watu wa Mukuru wape nyumba. Asante.